Jebe,
Na
niache kwanza nikamsikilize Devi.
hata kama unaondokaje hivyo mbio mbio hatujagana? Halafu bado sijakuomba msamaha kuhusu mambo aliyofanya mtoto. Unajua sio adabu aliyokufanyia hapa eh? Davis yupo.
Bebe, nikwambie kitu.
Ane.
Kuhusu Nelly, hata usiwe na hofu. Wala sijisikii vibaya kabisa.
Kweli.
Cha msingi, ngoja kwanza nikamsikilize Devi. Ana issue gani?
Alafu nitakuona tena. Ama hata nyumbani kwako mimi nitakuja. Ngombe kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu Tesa. Hapa tumpumzishe huyu mtoto. Atapata kichaa. Sasa hivi akikuona atakuwa mwenda wazimu. Wacha mimi nije kwako.
Okay, sawa. Muda na wakati wote. Lakini tambua kitu kimoja. Hapa sijahama. Pananihusu.
Sasa mbona kama unanitisha? Kwani mimi nimekwambia hapo usije? Wewe una haki zako. Eh?
Usianze kujitetea, sikutishi. Lakini kitu kimoja tu ambacho nasababisha wewe upate hofu. Hivi vibinti vyako vidogo hivi.
Vinani?
JB, nitavikomesha, nitakufurahisha.
Naam. Ah, of all people jamani. Mbona wewe umeshakuwa mtu mzima?
Kwa hiyo
Sikia, unajua sisi watu wazima maisha yalobaki ni ya kufurahi. Wacha moyo ustarehe. Vile vitoto vina nafasi yake. Wewe una nafasi yako. Wewe unataka nini kwani? Tatizo lako ni nini? Tusiishi kama watu wa zamani bwana. Let's enjoy life. Tushakuwa watu wazima.
JB,
Na
ngoja nijifanye kama vile Tesa nimeingiza pamba. Yaani ulichoniambia sijakusikia. Nakusubiri.
nakuja kiamu kwanza sasa nitalala mimi sasa kwa. Wewe unanijua mimi. Weki udi.
Cha. Ya,
Udi bwana. Tesa.